Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwenye nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Faiza Ally, lakini pia tupo na Happiness Mbilinyi. Huyu ni mke wa Mbilinyi, lakini pia Faiza Ally alikuwa ndo mke wa kwanza wa Mbilinyi ambaye ni mwamba huyu Sugu. Sasa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Sugu au Mbilinyi, mheshimiwa huyu kabisa alikuwa mbunge lakini kwa sasa bado kwenye harakati za siasa kama kawaida. Huyu mwamba bana, leo katika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa wanawake wote, mke wake ambaye yupo naye kwa sasa, mke wake ambaye ni wa ndoa, ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli, lakini pia Faiza Ally ameweza kuandika ujumbe pia kwenda kwa huyu mwanaume. Faiza Ally wanamwambia kwamba hajawahi kumove hata siku na moja. Yaani Faiza Ally ni mwanamke ambaye atateseka, atazunguka, lakini hatakuja kupata mwanaume kama Sugu. Lakini pia Faiza Ally ye mwenyewe anaonyesha bado anampenda mno, bado anampenda sana. Anatumia kigezo cha kwamba wamezaa mtoto, lakini ukiangalia anachokiandikaga na kipindi kile, kipindi cha nyuma, Faiza Ally alikuwa analia kabisa, anaposti, analia, anaumia, jinsi alivyokuwa anampenda mwanaume, lakini mwanaume amemwacha, ameamua kuchukua mwanamke mwingine. Nitaanza na ujumbe wa Happiness Mbilinyi, mke wa huyu Sugu. Yeye ameweza kuposti picha akiwa na Sugu, lakini akaandika ujumbe mrefu kweli hapa. Lakini pia nitakuja kwenye ujumbe wa Faiza Ally tuweze kuona naye pia aliandika nini kwenda kwa huyu ex mume wake. Happiness alisema kwamba wakati nakuwa nilikuwa na mipango mingi kichwani. Mojawapo ni kuwa na familia yangu itakayoongozwa na mume wa aina yako. Nitamani kuolewa na mwanaume aliyenizidi umri, awe kiongozi wangu, mshauri na mwenye akili, ambaye naweza kumtii na kumheshimu. Niko hapa sasa, Mungu amejibu maombi yangu. Asante sana mume wangu kipenzi, wewe ni mume wa ndoto zangu. Huwa nakwambia hivyo nalijua, huwa nakwambia hivyo unalijua pia, na unavimba Taita, unavimba kweli kweli. Nikushukuru kwa kuwa baba bora na mume bora na mume makini. Umekuwa mshauri wangu, umekuwa rafiki na kiongozi. Naomba Mungu sana akupe miaka mingi mume wangu hapa duniani. Natamani hata tusife na tuishi hadi kiama, yani ama tuzikwe wote kwa pamoja. Mungu atupe maisha marefu sana mume wangu, na kutakia heri ya siku ya kuzaliwa, heri ya afya, baraka, na Mungu akuzidishie kibali. Asante Yehova, nakupenda sana Joseph wangu. Sana sana sana. And you know what? Nakupenda sana my hand, roho yangu mimi. Happy birthday daddy. Huu ni ujumbe wa Happiness Mbilinyi, mke wa Joseph au Sugu. Huyu ndo mke wake official. Lakini Faiza hakutaka kubaki nyuma licha kuwa aishaachana na huyu mwanaume, naye pia akaja kaandika ujumbe wake hapa na kwenda kwa huyu mwanaume wake aliyekuwa, lakini akasema kwamba happy birthday my first love, mpenzi wangu wa kwanza, baba mtoto wangu wa kwanza, kipenzi changu, mtu ninayempenda kuliko watu wote duniani. Nakupenda sana Njogwe aka Taita, nakupenda sana, nakupenda halafu silingi wala nini. Just imagine, huu ni ujumbe wa Faiza Ally. Mwanamke wake ambaye ni official kaandika ujumbe huo, kaandika ujumbe wa kumsifia kwamba alikuwa na ndoto ya kupata mwanaume wa aina hii. Jamani, kitu ambacho anakitumia Joseph hapa au Sugu, inabidi wanaume tumfuate huyu brother, tumuombe atusaidie dawa, kwa sababu huwezi kupiganiwa na wanawake kiasi hiki. Anamwambia kwamba wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza, wewe ndo baba mtoto wangu wa kwanza, kipenzi changu. Wakati ashagaachwa, lakini anamuita kipenzi changu, mtu ninayekupenda kuliko mwanaume yeyote duniani. Nakupenda sana Njogwe aka Taita. Hii Taita pia huyu ukiangalia huyu mke ambaye ni mke official, naye pia amemuita kipenzi changu Taita. Vimba sana Taita. Wote wanapambana na kupenda halafu silingi wala nini. Huyo ni Faiza Ally. Watu wanamshambulia Faiza wakimwambia kwamba acha kielele, mwanaume ashakukataa lakini bado nakomaa naye tu. Mpaka lini?
Mwanaume ashasema hakutaki na yupo na mwanamke wake mwingine, lakini bado tu unaendelea kujipendekeza kwake. Hivi mpaka lini uwe mwanamke uwe na aibu, uwe na aibu basi. Ufikie hatua mambo mengine unayaacha, unaendelea na maisha yako. Aendelee na maisha yake wakati yeye ameshindwa kumove on. Maisha ndo haya haya, mtamtukana lakini yeye kashapenda. Mtamsema sana lakini ndo hivyo, kashasema hamwachi wala hataki kumwacha. Huyu akaja kusema kwamba Karima Story akaja akaposti na kusema kwamba huu mji hauishi vituko. Ujumbe upi umebamba jamani? Kuna vita inaendelea ya chini chini. Kwani kwa jinsi ninavyomjua Faiza sio mzima kwa kweli. Yaani alichokiandika anamtafuta ugomvi yule mwanamke wa Mbilinyi. Wasema yani Faiza short caption imefulu, imekaa, imejaa kila kitu, sio huyu mnyanyua misuli kaandika mambo mengi afu hayana tamana. Wasema happy birthday my first love inabamba, hahitaji ndulu, yani iko vizuri sana. Wasema huyu Happy kani block mamae, kisa nimemwambia mguu wake sio mzuri, ni wa kawaida sana, ila nimesema ukweli, dada kakomaa utazani tunda la ubuyu, mguu sijui umekuwa kuwaje tu, yani umekaa hovyo hovyo. Wasema kikubwa hapa ni hivi huyu Taita anawafukua wote. Yani huyu mwanaume inaonekana hajaachana na Faiza Ally na bado yupo na huyu mwanamke. Wasema kwa hiyo Njogwe anagombaniwa. Jamani, nchi hii tutafuteni pesa, tutafuteni pesa ndo kila kitu. Wanasema kwamba Faiza akapoteza mwelekeo wa Twitter, amekuwa komba komba, amekuwa kichaa siku hizi. Yani hana tena mvuto aliokuwepo nao mwanzoni, amekuwa ili mradi liende. Wanasema kwamba vijana tutafuteni hela, wanaume tunagombaniwa, ukiwa na pesa unagombaniwa hadharani. Leo hii kweli huyu mwamba na kugombaniwa hadharani hivi. Wasema ila Faiza akaua bendi, maana ujumbe ni mfupi ila umejaa kwelikweli. Wasema ukipata mke mwenza kama Faiza, changamoto ni kubwa sana, hakubali kuachana na mwanaume wako. Wasema Faiza nakupenda bure, una king'ang'anizi wewe mwanamke hadi sijawahi kuona. Yaani wewe ni hatari. Wanasema kwamba ya Faiza ni tamu sana. Faiza na mashabiki wengi anasema kwamba ujumbe wake ndio umebamba na ni mzuri kweli kweli. Wanasema la ya vitu ni kama hivi, hakuna ku move on. Mambo ni safi, mambo ni mazuri. Wanasema huyu Happy kani block sijui kwa sababu gani, ila nilimwambia ana sura ngumu ndio maana ameamua kuni block. Sasa kwa nini umwambie ana sura ngumu wakati yeye anajiona yuko safi safi ni soft, alafu unamwambia ana sura ngumu lazima akublock. Alikublock kwa sababu ulimtukana, ulimdhalilisha. Kumwambia ana sura ngumu inakuwa sio poa, sio shikaji kabisa. Hata mimi ningekublock kwa kweli. Au ukiniambia ana sura ngumu wakati mimi najiona ni bonge la HB alafu mwili safi safi, lazima nikuchezee, uchezee pini tena za kuona kweli kweli.